Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Usiku wa kuamkia leo Mei 24 kwenye ukumbi wa Microsoft Theater huko mjini Los Angeles ulikuwa ni usiku wa kucheka, kulia na kufurahi kwa pamoja. Huku tuzo za Billboard ndipo ambapo zilikuwa zikitolewa usiku wa kuamkia leo, huku Drake pamoja na The WEEKEND kuendelea kung'ara zaidi kwenye tuzo hizo, ambapo Drake aliweza kufanikiwa kuchukua ile tuzo ya heshima ambayo watu wote walikuwa wanafahamu kabisa anaenda tu kukabidhiwa tuzo yake ya msanii wa miaka 10, msanii bora kwa muda wa miaka 10. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media. Mimi naitwa The All Time Blessed Presenter Mirado, niko na Ricky Selelsan. Big shout out kwa Tecno Mobile, lakini pia kwa Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wanatoa support kubwa sana kwenye kuhakikisha tunakuletea hizi trending stories zote ambazo zinaendelea kutokea. Hey.
Yeah. Amirado, unajua tuzo za Billboard zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu sana, na ukizingatia sasa hivi imekuwa ni shida kidogo kwa watu kupata mambo ya kiburudani kutokana na janga la corona.
Oh yeah?
So tuzo jana zimetolewa na nimeona kuna watu wengi wengi wamehudhuria jana. Imekuwa ni tuzo tofauti na mwaka jana. Mwaka jana pini ndio ilikuwa nene, lakini sasa hivi kidogo tunaona mambo yanaanza kuachia na kila mtu anajaribu kufanya kile ambacho anaweza kufanya kwenye nchi yake ili wananchi wake waweze kuwa na furaha.
Tofauti na mwaka jana.
Na tunaona jana watu wamehudhuria baadhi yao kushuhudia tuzo hizi, ugawaji wa tuzo hizi ambazo The WEEKEND akaibuka kidedea kwa kuondoka na tuzo 10. Yeah, yeye ndo kaondoka kidedea bwana.
Oh yeah?
Drake pia ulikuwa ni usiku mzuri, japokuwa usiku wake tayari alishaufahamu kwamba naenda kupokea kitu fulani, na alienda pale jukwani akiwa na mtoto wake. So vitu vimeenda viral sana. Kiufupi tu ningetaka kuwajuza watu kuhusiana na wasanii ambao wamenyakua jana tuzo. Katika tuzo ya kwenye top artist amechukua The WEEKEND, top new artist amechukua Pop Smoke, marehemu huyu, lakini pia kwenye top male artist amechukua The WEEKEND, top female artist amechukua Taylor Swift, top duo group imechukua BTS, top Billboard 20, 100 artist, 200 artist amechukua Taylor Swift, top hot 100 artist amechukua The WEEKEND, top streaming songs artist amechukua Drake, lakini pia top song sales artist amechukua BTS kundi hili, lakini kwa upande mwingine pia top radio songs artist amechukua The WEEKEND, top social artist fan voted, hii ambao walipigia kura mashabiki wamechukua BTS pia, lakini kwa upande mwingine top R&B artist amechukua The WEEKEND, top R&B male artist amechukua The WEEKEND, top R&B female artist amechukua Doja Cat, top rap artist amechukua Pop Smoke, top rap male artist amechukua Pop Smoke, top rap female artist amechukua Megan Thee Stallion, lakini pia top dance electronic artist amechukua Lady Gaga, top gospel artist amechukua Kanye West.
Oi.
Yeah.
Na hii ni moja kati ya tuzo ambayo kiuhalisia kabisa ilikuwa ni wazi inaenda kwa Kanye West, kwa sababu ukiangalia albamu yake ni moja kati ya albamu ambazo zimefanya vizuri sana kwenye muziki wa gospel.
Hiyo ndio list hiyo.
Na yeye mwenyewe alikuwa tayari ameidedicate kabisa, ilikuwa ni album ya gospel tu.
Okay. Na matunda yake ameyaona. Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Kifupi tu tumekusogezea listi ya wasanii ambao wameondoka na tuzo siku ya jana. Drake, The WEEKEND wameibuka kidedea, lakini pia nimeona Pop Smoke ameibuka kidedea marehemu. Nakwambia kwamba kufa ili watu waone thamani yako.
Yeah, na kwenye baadhi ya categories hizo ambazo amechukua Pop Smoke, nilikuwa naona pia uwepo wa, kwa mfano kama kwenye Top Male Artist alikuwepo Juice WRLD ambaye pia ni marehemu, lakini pia kwenye tuzo nyingine ambayo alichukua Pop Smoke naye Juice WRLD alikuwepo.
Jamaa thamani yake watu wanaiona sasa hivi. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo nadhani muziki unaendelea kuishi siku zote, muziki mzuri unaendelea kuishi na Juice WRLD bado ameendelea tu kuwepo hapo siku zote.
Yeah. Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Usiache kusubscribe huko kwenye YouTube channel yetu, lakini pia tunapatikana kama Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Naitwa Ricky Kisalala Sana, nilikuwa na Amirado. Bye.